Katika soko la Mashine Tatu manispaa ya Iringa ni duni, ingawa soko hilo linaelezwa kuwa ni la pili kwa ukusanyaji wa mapato kati ya masoko manne yaliyopo mkoani humo. Miundombinu inayoonekana kuwa ni duni sokoni hapo ni kama vile ukosekanaji wa mabanda ya biashara, tope lililokathiri, hali inayosababisha adha kubwa kwa wafanyabiashara na wateja, hasa katika nyakati hizi za masika. Taarifa ya mwandishi wetu Zuhura Zuheir kutoka mkoani humo inafafanua zaidi.
Wakati soko kuu la mjini hapo likiongoza kwa ukusanyaji wa mapato, soko linalofuatia ni hili la Mashine Tatu, jambo ambalo linawashangaza wafanyabiashara wanaolipa ushuru unaoonekana kutoleta tija kwao kutokana na viongozi wa halmashauri ya manispaa hiyo kutoboresha mazingira ya soko huku wakiendelea na zoezi la ukusanyaji ushuru.
Mali zetu huwa zinaathirika sana kutokana na hali ya mvua, kutokana na miundombinu ambayo tulikuwa tuko nayo si mizuri. Tunaomba tusaidiwe, tutengenezewe mazingira mazuri ili angalau na sisi biashara zetu ziende vizuri, kutokana tunalipa ushuru vizuri. Sasa bado lakini miundombinu haijawa bora zaidi.
Katika soko la Mashine Tatu alipo mazingira vizuri, kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuweze kuboreshewa, kutengenezewa katika miundombinu katika hali kama hii ya chini. Katika mvua ikinyesha kunakuwa kuna tope sana.
Uongozi uangalie na hasa kule ambako sisi tunapeleka kipato chetu, ushuru kila siku hapa wanakuja kuchukua hela zetu za ushuru, ushuru kila siku gari, tukishusha tu gari hapa la machungwa, ina maana gari hapa la machungwa tunatoa hapa kutokana na gari, ina maana kuna shilingi 30,000, kuna shilingi 40,000, kuna shilingi 28,000. Hizo ni kila siku zinachukuliwa, na sisi kila siku tunashusha mizigo humu ndani. Wanatakiwa si watuboreshee mazingira yetu yakawe safi.
Viongozi wa soko hilo nao wanazungumzia ubovu wa eneo huku wakiwataka viongozi wa halmashauri kuliangalia kwa jicho la ukaribu soko hilo.
Tunapozungumzia swala la mapato Iringa, hasa katika kanseli ya Iringa manispaa, hasa hususan katika masoko, lakini katika ukusanyaji wa masoko wa fedha ambazo zinanufaisha kanseli yetu, utakuta namba moja ni soko kuu, namba mbili ni Mashine Tatu.
Sisi hapa tunaathirika kwa mengi sana kutokana na miundombinu hakuna ya soko hili. Kwanza kabisa, wakati wa kiangazi, kwa mfano matunda huwa yananyauka sana kutokana na jua, na yakinyauka maanake kwamba hayafai, inabidi yaende jalalani. Kipindi cha mvua kama hivyo unavyoona kwamba mvua ikinyeshea matunda kama matikiti, maembe yanaoza. Utakuta gari nzima unakuta robo au nusu yote yanakwenda jalalani.
Azam News inafika katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Iringa na kukosa ushirikiano baada ya afisa biashara kutupia mpira kwa afisa masoko, ambako tulikuta ofisi ikiwa haina mtu, na alipoulizwa afisa biashara alisema kuwa afisa masoko anaumwa na hivyo hawezi rudi tena ofisini. Zuhura Zuheri, Azam News, Iringa.